Lakini kitu cha nane, mtumie picha. Mtumie picha, akikuomba picha au namna fulani mkitaka, au si unajua kuchati wengine wanao nitumie picha za au usije ukatuma picha za utupu wala picha zinazokudhalilisha. Leo utamtumia, wenda hayuko makini, hayuko serious, au aje aibiwe simu, zitaanza kusambaa mitandaoni. Au muda mwingine umemtumia kwa sababu ni mapenzi ya moto moto, siku mkikorofishana anaweza aitumie kama fimbo ya kutangaza, kukunyanyasia. Wanawake wengi na wanaume wengi wamesambaza picha mitandaoni mbaya na wameanza kudhalilika kwa sababu hiyo. Unapotuma picha au unapofanya kitu cha ovyo, kumpigia video call mara na nini, vitu vya ajabu, hivyo vitu anaweza rekodi aje atumie kama fimbo ya kukunyanyasia, kukutesa, kukuumiza. Ukituma picha, tuma picha zenye heshima. Usikubali kutuma picha hata akitaka za ajabu ajabu, usikubali, kwa sababu hizo huwezi ukajua. Leo mko wote mko sawa, mnapendana, lakini kesho huwezi ukajua. Ni wapenzi wangapi ambao walikuwa wanapendana mara ghafla wakageuka maadui wakubwa? Si wengi. Sasa anaweza tumia hiyo kama fimbo ya kukuendesha, kukunyanyasa na kukutangaza vibaya, muda mwingine kukukosesha watu sahihi kwenye maisha. Ukituma picha, tuma picha zenye kuonesha sehemu tofauti tofauti. Leo ulikuwa bichi, kesho kutwa ulikuwa zoo, kesho kutwa ulikuwa labda kwenye ofisi uko serious na mambo, ulikuwa shuleni au ulikuwa, yani picha za eneo tofauti tofauti ambayo muda mwingine alikuwa hajawahi kuyaona. Ataweza kujua wewe ni mwanamke ambaye au ni mwanamume ambaye uko una explore the world, unapenda sana vitu tofauti tofauti, una maisha tofauti tofauti, ni mtu ambaye huwezi ukakalilika na ni mtu ambaye una enjoy maisha, ataweza kufurahi na kupenda na kuvutiwa na wewe. Lakini kitu cha tisa, hakikisha unamtumia SMS inayoonyesha ulikuwa msikivu kwa yale aliyokuwa anayazungumza, mliokuwa mnaongea, yale aliyoyaonyesha kwamba anayapenda. Unajua, ngoja nikwambie, mkiwa kwenye date au chumba mnapiga story, huwa inafikiaga hatua kwamba mpenzi wako kuna story atakwambia au kuna kitu atakwambia ambacho kinaonyesha kitu anachokipenda. Inawezekana ulimuuliza kwamba kuna kitu unapenda, akakwambia unapendelea labda 1 2 3. Sasa kwenye message labda jioni au umeshatoka au siku yoyote nyingine, unamkumbusha nini nini, story message ambayo inaonyesha kwamba ulikuwa umsikivu, nilikusikia kwamba unapenda kitu fulani. Kwa hiyo hii ukimtumia message ya kuonesha kitu ambacho anakipenda na alikizungumza pale kipindi mnazungumza, itaonyesha kwamba ni mtu ambaye unamjali, unamthamini na unathamini kitu anachokihitaji. Kwa hiyo atakutoa kwenye level ya wanawake wa kawaida tu wachezeaji, atakuweka kwenye level ya wanawake wa ndoa. Atakutoa kwenye mwanaume ambaye ni playboy tu wa kawaida, atakuweka kwenye level ya husband material. Lakini kitu cha 10, hakikisha unaandaa kitu kitamu cha kwenda nacho. Ni mwanamke unaweza uandae labda cookies, ni mwanaume unaweza uandae kitu kizuri ili mkitoka basi at least mpate hicho kitu. Na kama ikiwezekana, kama ni mwanamke, jitahidi hicho kitu kama unaweza kukiandaa kwa kukipika mwenyewe, unakiandaa. Hii inaonyesha vipi? Kwamba wewe ni mwanamke ambaye hata kama mkiingia kwenye ndoa, responsibility yako kama mwanamke unaijua, ambayo ni kupika, kuandaa. Kwa hiyo ataweza kuonja kitu chako ambacho umekiandaa. Kwa hiyo hiyo itamvutia na ataona ni mtu wa thamani na ni bora. Lakini cha 11, lazima uwe mcheshi. Sio mnafika kwenye uchumba wewe unakaa tu unamsikiliza, yani kama msikilizaji tu. Hapana, tania, cheshi, japo utani usipitilize au utani usio wa kuja kuumiza na maneno makali, kwa sababu kuna mwanamke fulani na mwanaume waliachana ndani ya mwezi mmoja kwa sababu mwanamke fulani alimtania, oh, wewe ni mwanaume suruali sijui nini, si kama utani, lakini likawa ni neno lilimuuma hadi ule uchumba ukavunjika. Kwa lazima uchunguze, unataniana sawa na mpenzi wako, lakini maneno gani? Unazungumza nini? Je, lile neno umeshalifanyia upembuzi yakinifu na wakina kwamba halitoleta negative impact baada ya kuliongea? Lazima uchunguze kila neno unalolitoa, lazima liwe na maana, li assign meaning, lisije likaleta complication na kuja kuleta shida na kwa mpenzi wako. Lakini 12, usiwe ni mtu ambaye anakubaliana naye kwa kila kitu. Ndugu yangu, tabia hii ni mbovu, mbovu, mbovu.
Usikubali kukubaliana na kila kitu. Anakuambia ndio mzee, oh ndio mzee, oh ndio mzee. Maisha ya hivyo ina maana ni kama wewe ni mtu ambaye huna nguvu ya maamuzi, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye unaendeshwa. Cha tatu ni mtu ambaye huna mwelekeo. Cha nne ni mtu ambaye huwezi ukasaidia kwa lolote wala kuplani. Kwa kila kitu ina maana kama unafanyiwa, unaambiwa, unakubali, ina maana huna mawazo ya tofauti. Lazima uwe challenging. Mwanaume au mwanamke anahitaji awe na mtu ambaye anaweza ambishie. Hakuna kitu kizuri na kitamu kama kuwa mbishi. Sisemi ubishi wa ugomvi, lakini sio kila kitu unakubali, na wewe lazima uwe na mawazo ya tofauti, kwa sababu mwanadamu ana fikra, mawazo, maono tofauti. Kwa hiyo ukikubaliana naye, ina maana wewe hauna chochote, empty slate. Hapana. Na wewe lazima uoneshe hali fulani ya kutokukubaliana kwa kila kitu. Lakini kitu cha 13, lazima uwe makini unapotoka naye, uwe makini. Kwa mfano, hii nina maana gani? Kwa mfano amekwambia leo tutoke au weekend tutoke twende sehemu fulani. Sasa kama mnatoka tu just for fun, kwenda beach, sio kwenda wapi, sio kupiga story, sio kufanyaje, alafu hakuna maana yoyote ambayo umeiweka kwenye kile, au kile kitu hakionyeshi progress, au ni kwa ajili ya kuzungumzia issue serious ya ndoa, hakuna maana ya kwenda. Kwa kila kutoka unakoenda kuchumbiana na mpenzi wako, labda kudiskasi, kuongea, kuplan, kama hakuna chochote kile kinachohusiana na progress au mwendelezo juu ya mahusiano ya kuja kuleta ndoa, ile kutoka haina maana, bora usiende. Lakini cha 14, hakikisha usishiriki naye tendo. Unapotoka, labda umeenda kukutana sehemu kuenjoy, kufurahia, kama kushikana mikono mnaweza kushika mabega, mnaweza mtembee umeshika mabega, mnaweza kama ni kuhagi mhagi, lakini linapokuja swala la tendo la ndoa, lakini pia muda mwingine kiss, ile French kiss, mnapigana kiss mpaka yani mnafanya vitu vya ajabu. Hayo yote kwenye uchumba ni kuviacha, kwa sababu ukichochea mapenzi mapema kabla ya wakati wake itakutesa, itakuumiza. Bora mkishaingia kwenye ndoa, hayo yote mtayafanya. Kama ni French kiss, kunyonya mdomo wote utafanya. Kama ni kuhagi, kama ni kushiriki tendo utashiriki hadi useme ndio mzee. Hayo yote lakini yana wakati wake. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Nataka nikuulize kitu. Unataka mchumba ambaye atakupenda na kuchanganyikiwa kwa ajili yako? Unahitaji ndoa yako iliyokuwa imeanza kugonga, kuingia kwenye makorongo, irudi kwenye mtelemko mzuri tu au kwenye usawazo mzuri? Je, unahitaji mchumba ambaye ataweza kuwa serious na ndoa? Je, unataka upone maumivu ya mapenzi? Je, unataka ex wako arudi kwa spidi ya ajabu? Tutakusaidia ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Sijui mwenzangu unaitwa nani, lakini nakupenda sana and God bless you. Nakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, ili watu wanaotafuta wachumba, ili watu wanaotaka kutengeneza ndoa zao ziwe safi, ili watu wanaotaka kurudisha ex zao, ili watu wanaotaka kuponya maumivu ya mapenzi iwe ni rahisi na maisha yako yaendelee kuwa ya thamani sana hapa duniani. I love you.